Mbunge wa jimbo la Mlalo Rashid Shangazi anasema kuwa kukamilika kwa upanuzi wa kituo hicho kutaondoa kabisa tatizo la afya katika maeneo ya Mwangoi na kata za jirani ambazo zimebeba zaidi ya wananchi 20,000.
Kituo hiki kitakapokuwa kimekamilika na kufanya kazi kwa ufasaha, basi kitasaidia wananchi wasiopungua 20,000 mpaka 25,000, kwa sababu kama unavyoona jiografia hii milima, kila kipande cha mlima hapa kinabeba kata. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba eneo hili linahudumia si chini ya kata sita. Kwa hiyo tunataraji kwamba huduma zitakapotoka hapa zitasaidia sana lile ambalo nazungumza mara kwa mara kwamba kupunguza msongamano katika kituo cha afya Mlalo ambacho kinaendelea na huduma hizo, lakini pia kitasaidia kupunguza msongamano katika hospitali yetu ya wilaya, na kwa ujumla wananchi sasa watakuwa wanazidi kupata huduma karibu na makazi yao.
Jumanne Njiku ni daktari kiongozi katika kituo cha afya cha Kangagai. Yeye anasema kwa sasa wana tatizo la dawa, kwani uwezo wa upatikanaji wa dawa muhimu ni wa asilimia 80, na wanajitahidi kuondoa tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama katika kituo hicho, kwani matumizi kwa sasa ni makubwa.
Dawa tunazo kwa zaidi ya asilimia 80, hasa zile dawa muhimu. Nikiulizwa kwa haraka haraka naweza kusema mimi sina tatizo la dawa kwa sasa, lakini kuna swala la miundombinu kama unavyosema, tuna shida ya maji, tuko kwenye utaratibu wa kuvuta maji kutoka tupate maji ambayo ni ya hakika, kwa sababu majengo yanapokuwa mengi yanahitaji kutunzwa, usafi. Unapokuwa unahudumia watu wengi unahitaji usafi. Kuna swala la huduma zingine zinahitaji maji. Kwa hiyo hilo tumeshatenga fedha na hilo zoezi tumeshaanza, vifaa vimeshanunuliwa, tutavuta maji hapa, ingawa sasa hivi yapo lakini hayana hakika sana. Lakini swala la vifaa tiba, jinsi tutakapoanza kwenye huduma zingine, naamini kabisa serikali itatusaidia tuweze kuwa na vifaa vya kutosha, ingawa kwa sasa hivi nako hatuna shida sana ya vifaa tiba.
Baadhi ya viongozi wa kata ya Kangagai na wananchi wanategemea kupata huduma ya uhakika pindi kituo hicho kitakapokamilika.
Matatizo ambayo yalikuwa yanapatikana na yanaendelea kupatikana, ambapo tunajua kwamba kwa muda mfupi yataisha kutokana na majengo kuisha, ni wananchi, kwa mfano hususan wakina mama wanaojifungua ambao walikuwa wanatoka hapa mpaka Lushoto kwa ajili ya utaratibu wa operation na nini. Saa nyingine inatokea mama mjamzito anapewa referral wa kuondoka, lakini gari hamna. Kwa hiyo inalazimika mpaka kukodisha gari kwenda mpaka Lushoto. Saa nyingine wakina mama wajawazito wanapata matatizo makubwa sana njiani.
Utakuta watu wakifariki, kuhifadhi ile mili tunaenda umbali mrefu mpaka Lushoto, lakini pia tumepata hiyo component nyingine hiyo ya kupata hiyo mochwari pale. Kwa hiyo watu watahifadhiwa hapa ili wananchi waweze kujiandaa kwa maziko. Kwa hiyo haya yote yakikamilika, tutakuwa tunafaidi sana, na pia tunaishukuru sana serikali. Tunaishukuru serikali kwa kupata mradi huu, na tuko tayari sana kutoa nguvu zetu sisi kuja hapa kushirikiana pamoja na serikali hii kuunga mkono juhudi za serikali hii ili mradi huu uweze kukamilika vizuri.
Ni kituo cha afya cha Kangagai kilichopo hapa katika kata ya Mwangoi, jimbo la Mlalo, wilayani Lushoto, ambacho kipo katika upanuzi na kimepokea takriban milioni 500, na lengo la upanuzi huu ni kuhudumia wananchi takriban 20,000 waliopo katika jimbo hili. Kutoka hapa katika kata ya Mwangoi, kituo cha afya cha Kangagai wilayani Lushoto, mimi ni Tom Machupa, Tanga TV.